Kukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, lakini tunaendelea kukujuza ni nini kinaendelea katika ulimwengu. Wakati huu ni jeshi la Israel IDF kupitia kamandi yake ikikiri kwamba kombora la balistiki la Iran lilipiga Haifa siku ya Jumapili bila ving'ora vyovyote kusikika, kwa sababu rada la jeshi hilo ilikosa kabisa kutambua kombora hilo. Mnamo Jumapili, maafisa hao wakuu wa IDF Home Front walikuwa wamesema kwamba kulikuwa na hitilafu ya ving'ora katika eneo la Haifa, lakini si kwamba mifumo ya ulinzi wa anga ilikosa kutambua kabisa kombora hilo na hata haikujishughulisha kurusha kizuizi wala sauti ili kuangusha. Badala yake, IDF ilisema kwamba mlipuko wa Haifa unawezekana unahusiana na kipokezi cha IDF na sio kombora la balistiki la Iran. Kwa kuongezea, IDF inasema watu walituelewa vibaya. Tulieleza kuwa hapa hakukuwa na hatari ya kombora la ballistic na sababu ving'ora vya IDF vimepangwa kutozimwa na vipokea sauti. Vinginevyo, IDF inasema kungekuwa na majibu mengi sana kuhusu ving'ora, lakini badala ya makombora au vipande vya makombora tu, ving'ora vilishindwa kusikika. Taarifa za awali ziliripotiwa kwamba Iran iliharibu mfumo wa rada wa Israel kiasi kwamba Israel ilishindwa kutambua makombora yaliyokuwa yakishambulia nchi hiyo, lakini mwisho wa siku pia ving'ora vikashindwa kusikika kutokana na namna ambavyo Iran iliharibu sistimu nzima ya kuweza kutambua makombora ikiwa ni pamoja na rada yake. Kufuatia mapitio ya kina ya tukio hilo, maafisa wakuu wa IDF Home Front walikiri kwamba hitilafu ya kiteknolojia katika rada ilikuwepo, lakini pia makosa ya kibinadamu yalikuwepo na ilisababisha kombora hilo kutoonekana kabisa na kufanya shambulizi kubwa la kuhatarisha maisha ya watu eneo hilo la Haifa. Kwa kweli IDF ilisema kwamba ukweli hakuna ving'ora vilivyolia kwa sababu sehemu ya mbele ya rada haikutambua kwamba kulikuwa na kombora linakuja karibu na Haifa haswa. Ilimaanisha kwamba ilikuwa bahati raia wengi hawakuuawa au kujeruhiwa na mmoja tu ndiye aliyejeruhiwa. Afisa mkuu aliongeza akisema wakazi wa Haifa wanaohusika tayari walikuwa wamekwenda katika maeneo salama walipopokea onyo la awali la nchi nzima kwamba Iran ilirusha na inaendelea kurusha makombora ya ballistic kuelekea eneo la Israel. Onyo hili linatokana na kuona makombora yamerushwa kutoka Iran dakika kadhaa kabla ya rada ya Israel kuanza kutambua mahala ambapo makombora yana uwezo mkubwa wa kutua ambapo yanastahili kurusha ving'ora maalum. IDF haikueleza ni kwa nini uchanganuzi wake wa awali wa kushindwa kwa ving'ora kutoa sauti uliwasilisha kushindwa kidogo na kuchanganya na kiingilia kama maelezo ya kushindwa, badala yake kutambua kushindwa kukubwa zaidi kwamba kombora la balistiki la Iran lilipiga Haifa bila ulinzi wa anga, lakini hata kuiokoa, achilia mbali kujaribu kurusha juu yake. Hata hivyo, inadaiwa kwamba kutokana na changamoto iliyotokea imesababisha Jordan, moja kati ya mataifa yanayopakana na Israel lakini mshirika wa Marekani, kuamua kuyadungua mapema makombora ya Iran licha ya kwamba makombora hayo mengi yamekuwa yakipita katika anga hilo. Hata hivyo, majibu ya Jordan ni kwamba walikuwa wakidungua makombora hayo kwa sababu ya kuwa na wasiwasi kwamba yangeweza kutua katika ardhi yao, lakini hata kabla ya kuanza shughuli hiyo hakukuwa na kombora wala ndege isiyokuwa na rubani iliyodondoka katika ardhi hiyo, ikiashiria ni maagizo kutoka nchini Marekani baada ya kuharibika kwa mfumo wa rada wa taifa hilo la Israel. Mara kwa mara wakati wa vita hivi IDF ilifanya makosa kama hayo katika maelezo ya awali, lakini si makosa yao, ni namna ambavyo Iran imeharibu mifumo ya teknolojia ya rada pamoja na namna nyingine ya kuweza kugundua makombora ya Iran. Inaonekana kwamba mara tu IDF ilipongeza ukubwa wa vipengele vya milipuko huku Haifa na kugundua kuwa ni kombora la balistiki na wala si kipokezi cha IDF, walichunguza kwa undani zaidi ikiwa kulikuwa na hitilafu kubwa na kuaibisha zaidi kwenye rada. Kufikia sasa Israel inadai imedungua kati ya asilimia 80 hadi 95 ya makombora ya masafa marefu ya Iran, lakini kwa muonekano na picha zinazotolewa katika mitandao ya kijamii inaonekana majumba mengi yameharibiwa katika nchi ya Israel, ikiwa ni pamoja na Haifa, lakini pia Yerusalem na maeneo mengine huko Tel Aviv, na wakati huu hata katika uwanja wa ndege wa Ben Gurion. Kiasi kwamba taarifa ambazo zinatolewa na mamlaka nchini Israel zimekuwa na mashaka. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.